Watu wa Kisii, mnasema tujenge hii taifa. Sikizeni my friends, sisi wote ni viongozi, si namna hiyo? Na kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Si tuko na majamaa hapa wanajaribu kushindana na mimi. Mwingine alikuwa deputy president, mwingine akakuwa deputy president, mwingine akakuwa sijui nini, ati wanajaribu kushindana na mimi. Mimi nataka niwaulize, kwa hawa jamaa wote, kuna mtu amejenga soko hapa? Kuna mtu amejenga barabara hapa? Kuna mtu ameweka stima mahali popote? Hata kanisa wamejenga? Si hawa watu wako chini sana? Nyinyi mkipima hapo, kwa hiyo wanaume, kuna mmoja ako saizi yangu kwa hiyo watu? Kuna watu saizi yangu kwa hiyo group? Hawa watu nitawanyorosha asubuhi na mapema. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Watu wa Nyakoe, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA? Mjumbe mnamchagua? Gavana mnamchagua? Senator mnamchagua? Si rais mnamchagua? Mimi nawauliza, saa ile mnaenda kuchagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya kazi ama kwa sababu ya sura? Ni kazi ama fitina? Ni kazi ama vitimbi? Ni kazi ama matusi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi yake? Mimi hapa Kisii, kama ni kanisa, mimi nimejenga. Kama ni shule, mimi nimejenga. Kama ni soko, mimi nimejenga. Kama ni barabara, mimi nimejenga. Kama ni stima, mimi nimeweka. Ni kweli ama si kweli? Na mimi naweza kuja kutambua kusema hii nimefanya. Wao wamekuwa uongozi miaka hiyo yote. Tushindane kwa kazi ambayo tumefanyia wananchi. Wacheni fitina, wawache siasa ya bure, wawache chuki, wawache ukabila, wawache hiyo mambo wanafanya. Hawa wananchi wako na akili, watajua nani ako na mpango, nani hana. Leo nimeweza kuanzisha barabara ya Bobaracho kwenda mpaka Tinga. Nyinyi mnanielewa? Kesho mimi naanzisha barabara zingine tatu. Kesho kutwa mimi ninaanzisha barabara ingine tatu, kwa sababu nimesema wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, zile barabara ambazo zinaendelea tutamaliza, zile mumetuuliza mpya tutajenga, kwa sababu tunataka kila sehemu ya Kenya ijumuishwe katika mambo ya maendeleo. Siasa ya zamani ya chuki na ukabila na siasa ya ubaguzi tumesema tutaifutilia mbali. Kenya itasonga mbele tukiwa pamoja. Kisii hoye! Kisii hoye! Tuendelee ama tuendelee? Nijenge hizi mabarabara, nijenge hizi masoko. Nimekubaliana na huyu Simba Arati na huyu mama county na hawa viongozi wetu ya kwamba bado tuko na wananchi wengi hawana stima hapa Kisii, na ndio sababu hiyo nimetoa pesa ya serikali bilioni 2 kuunganisha manyumba mpya hapa Kisii 20,000 kwa stima mwaka huu wa 2026. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee na mna safari hiyo?
Ni kazi ama ni siasa? Rais amefika hapa leo, hajakuja campaign, amekuja kwa sababu ya soko yetu hii. Rais amekuwa Kisii na Nyamira, mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji. Hiyo ndio uongozi ambao tunataka. Mimi naona kuna ndugu zangu wengine wanaregarega hapa na kuzunguka hapa na siasa. Waambie wangojee siasa ni next year, na tuko tayari kukabiliana na hao. Mumesema Rais Ruto ni two term na Simba Arati ni two term. Rais Ruto ni two term, Simba Arati ni two term. Nionyesheni wale wanasema two term, two term, two term. Asanteni. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Nyasaye abasensini, abantu ba minto.
Kina mama hai. Sasa Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Jana, leo, kesho, kesho kutwa uko hapa Kisii, hapa Nyakoe. Na nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, Hapa kando na mbunge wa hapa, hata seneta wa hapa anatoka hapa karibu. Ukimpea nafasi kwa TV ataongea kama malaika. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao wangwana walikuja hapa wakatusi sisi, na wauliza, badala ya matusi, wewe seneta wangu, tulisimama na wewe, hata shilingi 5 kwa matanga si utumange peke yake. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umekuja na nashukuru kwa sababu umesema soko lile litaongezwa shilingi milioni 250. Hii barabara pale hivi ikitoka hivi na itokee pande ile, na hii hapa mpaka kule Nyatieko. Wewe tu ndio baba wa taifa, tunakuuliza, sema tu kitu itatendeka. Aseme asiseme? Rais aseme ama asiseme?
Rais wetu, wacha nichukue hii nafasi kushukuru sana kwa ile maendeleo umetupatia kutoka asubuhi na nchi yetu ambao unalinda. Unapeana maendeleo kila mahali bila ubaguzi. Rais wetu, nikushukuru kwa broad-based. Hii jamii ya Wakisii ni jamii ambao iko kila mahali, kutoka Turkana mpaka Mombasa, kutoka Mandera mpaka Busia. Tunataka kuwa ndani ya serikali yako, tunataka kuwa na amani, tunataka kwenda ile safari ya Singapore pamoja ili tusibaki nyuma.
Kitutu Chache South wako na shida mbili, hawana maji, hawana stima, na hizo ndio vitu mbili tunahitaji jioni na tunahitaji mchana. So ukiwasaidia kwanza hii soko wapate borehole, au wamama wataosha mboga na waoshe matunda. Vijijini za hii constituency tusamee mjumbe Your Excellency kwa sababu hapo kwa gym. Na mtu akichagua gym awache development, unaheshimu ile amechagua. Hawa watu mnataka gym ama development? Maji ama gym? Stima ama gym? President Ruto ama gym? Sasa kwa sababu ni ngumu mwanamke, Your Excellency, vile pande zote wamekukataa, sisi tumekukubali. Karibu njoo mwana wetu ototokorera magenderero na tunakupenda.
Mheshimiwa Rais, waliniambia hivi, kuna mtu ambaye anakutusi kutoka asubuhi mpaka jioni. Mheshimiwa Rais, hawa wameniambia yale matusi, ule ambaye anawatusi, he does not represent their ideas. Ile matusi ni ya yule ambaye anakutusi na si watu wa Kitutu Chache South. Hawa watu wa Kitutu Chache South wamesema wako tayari kufanya kazi na wewe, wako tayari kusukuma maisha na wewe. Kitu peke yake wameomba, kwa sababu wamekuwa kwa giza kwa miaka mingi. Iko barabara inatoka Jokvilla inakuja Getare, inakuja mwisho wa lami, inakuja Iranda, inakuja hapa Nyakoe, inatoka inaenda Kioge, inatoka Kioge inaenda Matombo, inatoka Matombo inaenda Iranda, inatoka huko inaenda Eroka. Hiyo ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sio ndio mnatuma? Si mnataka barabara ama mnataka kelele? Barabara ama kelele? Siasa chafu ama kelele? Matusi ama kelele? Na wameniambia ikifika 2027 ile makosa walifanya wako tayari kurekebisha. Hiyo ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Nyinyi watu wa Nyakoe mnasemaje? Mimi nawapenda sana, asanteni sana kwa kutukaribisha. Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki jameni, nawapenda sana. God bless you. I love you, the great people of Nyakoe and the great people of Kitutu Chache South. Asanteni sana.